تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni yangu matumaini kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana katika kipindi cha Jitambue, kipindi ambacho tunazungumza masuala mbalimbali hasa yahusuyo afya ya jamii. Leo hii nitakuwa naye mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashid Msigwa, na leo hii tutazungumza masuala mbalimbali. Na kwa kuanzia leo hii Dr. Waafrika tumekuwa tukikata tamaa sana hasa katika masuala mbalimbali hasa ya afya. Kwa maoni yako unafikiri ni kwa nini Waafrika hatuamini kwamba tunaweza hasa katika suala la afya?
Naam, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena katika TV yetu, TV bora barani Afrika. TV imeleta mapinduzi makubwa katika baadhi ya waumini wa Kiislamu. Na niwashukuru viongozi wa TV Africa kuendeleza na kuiombea dua TV Africa iendelee ili kuwafaidisha waumini na wasiokuwa waumini au wapenzi wa TV hii ili kupata mafanikio mbalimbali kutokana na wageni waalikwa katika TV yetu hii. Sio Afrika tu. Sura ya kipindi chetu ni Jitambue. Jitambue maana yake ni kupata uwezo wa kutafakari ulipotoka na kutafakari ulipo na kutafakari unapokwenda. Ndio falsafa nzuri ya neno jitambue. Kujitambua kuna kuonesha, kuna kupa fursa ya namna gani unatatua matatizo yako ambayo umeyagundua kipindi cha nyuma, namna gani unajipanga, namna gani unaelekea katika safari yako. Mwanadamu lazima ujue ulipotoka na ulipo na unapokwenda. Si hapo tu, mwanadamu ni akili timamu, lazima ajue anachofanya na anafanya anachojua. Huyu ndio mwanadamu halisi. Lakini historia itabakia kuwa historia. Sisi wa Afrika walio wengi, kutokana na utumwa wa kiakili uliotukabili, tumeamini kutokana na propaganda za nje ya taifa letu au nje ya mataifa ya Afrika, wameamini kuwa wao hawawezi. Kuna mfano midogo tu ambayo ukimsikiliza leo Mtanzania au hasa katika hili bara letu la Afrika Mashariki na Kati, ukimsikiliza Mtanzania atazungumza kwa lugha ya waliotutawala sisi ambao wa Tanzania, lakini hawezi kuzungumza kwa lugha ya Wachina au akajinasibu kwa lugha ya Wakorea. Inakupa picha namna gani wa Tanzania jinsi tulivyo katika kutawaliwa kiakili. Leo Wakorea wamepiga hatua sana katika masuala ya teknolojia, wamepiga hatua katika masuala mengi, lakini sijawahi kusikia Mtanzania akiongea anachanganya na lugha ya Kikorea au ya Kichina. Lakini Mtanzania lazima achanganye na lugha ya watu wa Kimagharibi, kwa maana Uingereza, ndio anaamini yeye amesoma. Sasa hii ni athari iliyokuwepo muda mrefu katika vichwa vyetu sisi wa Tanzania, na hata sisi kama mtoto wetu hajasoma Kiingereza hatujajua kama amesoma. Hii ni hatari sana hata katika upande wa imani yangu mimi, kuona ile lugha ambayo ipo katika imani yangu ambayo kidogo inaendana na mambo ya imani yangu, lakini ukuta mtu huko hayupo, yupo katika lugha nyingine. Haya ni mambo ya wimbi la mbinu za kimagharibi, namna gani ya kukuponda wewe ili kuwainua wao, kupata uhuru wa kibendera tu. Hili ni jambo hilo. Lakini Waafrika katika masuala ya afya tunazungumzia sisi ni watafiti katika masuala ya afya, ni kuto kujithamini, kuto kujijali, kuto kujua vyetu. Kuna lugha ambayo mimi napambana sana na wanasayansi wenzetu hawa wa kimagharibi. Anaweza kuambia nipe dawa yako niifanyie utafiti. Neno utafiti maana yake ni kutafuta kitu ambacho ulikuwa hukijui ili ukijue. Ndio maana utafiti, maana yake unatafuta. Lakini leo tunaweza tukaletewa dawa tukaambiwa dawa imefanywa utafiti, Sisi wa Tanzania hatujui kama imefanywa utafiti, na si lazima watu wote wanaofanya utafiti watu wajue, inaweza wakakwepa hapo, lakini ni kuwafanya mtupe asili yenu ili mfate asili ya watu wengine. Na hasa mimi katika research yangu, moja ya sababu ya kufanya utafiti wa dawa ambayo tumeizindua mwaka jana na leo mwezi wa 7, takriban mwaka mmoja sasa, sababu ya msingi ni kuziwia kiwango cha pesa katika bara la Afrika kwenda katika mabara mengine. Kwa sababu kama mtu ana tatizo la moyo, kuna dawa au unaweza ukatafuta dawa ndani ya Tanzania ukapata dawa ambayo inaweza ikatatua tatizo la moyo na mtu akapata nafuu na akaendelea na shughuli zake za kulisaidia taifa. Maana yake nini? Maana yake umemziwia mtu huyu kupanda ndege kwenda India, umemzuia mtu huyu kukusanya pesa za Watanzania kwa kumchangia yeye kwenda India. Ina maana ile pesa sasa itabaki Tanzania. Hii ni sababu moja kubwa ambayo ilitufanya sisi tuzame katika utafiti wa kutafuta kitu ambacho kinaweza ikawa ni jawabu zuri kwa Watanzania. Hii ni kujaribu kuondoa wimbi la kifikra ambalo naamini sisi hatuwezi, wao wanaweza. Ni mbinu za kibiashara, ni mbinu za kuwafanya watu fulani waonekane sio, watu wengine waonekane ndio, ili waendelee kupiga hatua. Mfano mdogo tu, unaweza ukajiuliza kwa akili ya haraka haraka, kwa nini wasipeleke vijana wa Kitanzania kwenda India kusoma ili waje wawasaidie Watanzania wenzao, ibaki cheni tu ya kuchukua watu wa moyo kuwapeleka kule? Kuna gharama za ndege, kuna gharama za hoteli, kuna gharama za kuwapa, lakini hizi hela zote hazibaki Tanzania, zinakwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni kuendeleza utumwa wa kifikra kwa sisi ambao wa Tanzania tunaamini hatuwezi, kwa sababu ule utumwa wa kifikra tunazidi kila siku kuuparilia na kufanya ushamiri, na sisi daima tutakuwa ni watu wa tabaka la pili. Siku moja nilikuwa nabahatika kuangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimsikia Bernard Membe, waziri wa mambo ya nchi za nje, akiwaambia kama Watanzania hawatakuwa makini, product za nje sisi Tanzania itakuwa ni dampo la product za nje. Huyu ni waziri wa serikali, kaliona hilo na kalizungumza bungeni. Ilikuwa nafikiri nilikuwa nadhani kama inaweza ikawa ni busara kuona ni namna gani sasa wanajipanga au wanajiimarisha kuhakikisha Tanzania lisiwe dampo la product za dawa kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo huu ni utumwa wa kifikra, na utumwa wa kifikra sasa unaanza kuondoka, kwa sababu kwa mfano sisi dawa yetu ya 4A9 tangia tuzindue mpaka sasa takriban tumehudumia mkoa mzima wa Morogoro na tunaanza kuikamata Iringa na Njombe na kadhalika. Mtu sasa unamuona yeye mwenyewe anazungumza anakuambia, bwana, mimi dawa hizi tena basi nitatumia dawa fulani. Ni moja ya mapambano ya kuelimisha Watanzania wenzetu ili waondokane na utumwa wa kiakili, waamini tunaweza. Kila kitu ni imani. Imani ikithibiti kwenye jambo, lile jambo linaweza likawa. Na kuweza kujijua kabisa. Tatizo la Watanzania tulio wengi, hatujikagui katika swala la afya, hatujikagui katika swala la maisha. Si tunakwenda tu na kazi yetu kubwa ni kulaumu. Na hapa kipindi chetu ni kina sura pana, lakini ningependa sana kuwasihi viongozi wangu wa kiroho. Hata jana nilikuwa nazungumza pale Baraza Kuu, nikamwambia kutowajenga waumini wa kiroho vizuri kiakili na kiimani ni kuvunja imani ya waumini kwa viongozi wao. Kwa hiyo badala ya kushughulikia maendeleo, tutakuwa tunashughulikia migogoro. Lazima muumini aamini kiongozi wake na kiongozi awe makini kwa anayemuongoza. Kwa hiyo vijana wetu wa Kitanzania wengi sasa hivi ukitizama, wengi wanakwenda kwenye kuvuta unga, wengi wanakuwa majambazi, wengi wanakuwa ni watu wahuni. Leo vijana wengi, mabinti wa Kiislamu wako barabarani, wanaingia, wanajikuta anapata maradhi ya ukimwi kwa sababu ya shilingi 5,000 tu.
kutokana na mazingira mazuri hayakuwepo na hayatengenezwi kuhakikisha kijana wa Kiislamu anatoka katika dimbwi la umaskini, anaweza akajiajiri mwenyewe, anaweza akajiongoza mwenyewe, ikafikia sehemu anapiga hatua katika masuala yake yote. Sasa kama viongozi hawalitizami hilo, ni vyema waanze kulitizama, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tunalaumu bure tu, kwa sababu waumini wetu wengi watakuwa waumini ambao si maamuma wao, wengi tutakuwa katika maisha hatarishi, na yote ni kutojitambua. Kwa hiyo falsafa ya kujitambua ni pana sana. Naona niishie hapo katika swali lako.
Afrika ugonjwa wa ukimwi umekuwa ukiwatesa sana kwa sababu ni nchi ambazo watu ni maskini. Unadhani dawa hii ambayo umeitafiti ya 4A9 ndio matarajio ya Waafrika?
Dawa kama dawa haiwezi ikawa ni matarajio ya Afrika, lakini ni awamu muhimu ya matarajio ya Waafrika wengi barani Afrika. Na tunashukuru sasa hivi tumeshaanza kuitafuna Malawi, tumeshaanza kuikamata Malawi, na tutakwenda zaidi ya Malawi na nchi zingine. Kikubwa ni kumjenga mtoto. Unataka kuzaa mtoto wa namna gani? Taifa lako linakuwa na watu wa namna gani? Mtu anaamua kwenda kutafuta mwanamke kwa sababu yeye akimpata mwanamke yule, yeye anaweza akapata chochote kitu kutoka kwa mwanamke yule. Hatizami historia ya mwanamke yule, hatizami historia yake, hajui wapi anakwenda. Kwa hiyo mapambano ya VVU, ndio maana naomba sana viongozi wangu wa kiroho na wa imani zote, ni vyema wakawatizama wanawaongoza, wajue wanawapeleka wapi. Hili ndio tatizo kubwa, kwa sababu tukiwa msikitini wote tunakuwa chini ya kiongozi wa kiongozi ambao ni imamu wetu, ambao ndio tutakuwa kiongozi wetu. Sasa kiongozi yule anatakiwa ajue matatizo yanayoikabili jamii yake katika sekta zote zile, na kutokuwa na uchumi ni tatizo kubwa sana. We angalia, mtu anakaa kuanzia saa 2 usiku akiwa kwenye mavazi ya ajabu. Mtu huyu ana baba au ana mama, au mtu huyu hana wazazi, lakini anaamua kukaa nje ya nyumbani kwake, anatafuta kiwango kinachoweza ikamsaidia katika familia yake. Hii ni safari ya kumpelekea kwenda kuathirika na kupunguza au kujiletea matatizo katika maisha yake. Lakini nini afanye? Nini afanye? Labda akazaliwa na mzazi hana uwezo, hakusoma kwa sababu mzazi hakumsomesha, si kwa sababu hakutaka kusoma, kwa sababu mzazi hakumsomesha, alikuwa hana uwezo wa kumsomesha, lakini jamii haikumtizama. Sasa ni mtu ambaye amekuwa ni sawasawa na mbuzi anayojichunga mwenyewe, anaweza akala hata shamba la mtu. Hili ni tatizo. Sasa dada zetu ambao wako barabarani, ukitizama anaitwa Fatuma, ukitizama anaitwa Hadija, viongozi wa dini wanalitizamaje hili? Wanapambana nalo kwa kiasi gani hili? Na si Dar es Salaam tu. Mimi nilikaa pale Nairobi Donholm, mwanamke anamtaka mwanaume, badala ya wewe kumtafuta yeye, yeye anakutafuta wewe. Sawa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu utaratibu umepotea. Na kama utaratibu umepotea, jamii lazima ipotee. Na jamii ikipotea, lazima serikali igaramie. Ndio maana leo kuna madawa haya yanakuja kwa niaba ya kusaidia wagonjwa. Leo mkoa wa Morogoro unapiga kelele takriban watu 20,000 ni wagonjwa. Na wanapokuwa wagonjwa wengi katika taifa lako, maana yake nguvu kazi inapotea katika taifa. Na mataifa mengi ya Afrika hayapigi hatua kwa sababu ile nguvu kazi yake inapotea kutokana na maradhi. Kwa hiyo swala la ukimwi si swala la dawa ya 4A9 tu. 4A9 ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili, viongozi wa dini wana wajibu kuhakikisha waumini wao wanakwenda katika mstari uliokuwa sahihi. Na mstari uliokuwa sahihi ni kumfanya mtu ajitambue yeye ni nani.
Umezungumza swala la mke hapo. Miongoni mwa mambo ambayo watafiti nyie ama wataalamu wa afya wanasema kwamba VVU inasababishwa na kuwa na mpenzi mmoja ama kuoa mke zaidi ya mmoja. Na sisi Waislamu mashallah mwisho tunaoa wanawake wanne. Hili unaweza ukalizungumza vipi hili?
Sisi ni imani yetu na tumeamrishwa tuwe wawili, watatu, wanne.
Na Dokta, kabla hujaendelea, tutaendelea baadaye baada ya mapumziko mafupi, kisha tukirejea utaendelea na swala hili la mke zaidi ya mmoja. Na mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue. Endelea kuitizama Africa TV.
تقدم تقدم